Bwana, ni mambo vipi mtazamaji wa Kakwale TV? Ni siku nyingine tena leo tumekutana. Langu jina naitwa Emmanuel Josephat Sanga, unaweza ukaniita hivyo. Lakini pia nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anayetupatia baraka nyingi sana ambazo tukiwa tukiziomba, lakini pia yeye anatupa uzima, anatufanya sisi tunaneemeka sana tena zaidi ya sana. Lakini leo nikukumbushe tu ya kwamba ni siku nyingine tena leo tumekutana katika kipindi chako pendwa ambacho nahisi ungependa kukifahamu, lakini pia ungependa kujua ni mgeni gani ambaye siku hii ya leo nimekuletea. Lakini pia nikukumbushe tu tuko wapi. Amazing sana, panaitwa Dero Royal Hotel. Sehemu hii ni sehemu moja tu pekee panapatikana hapa Sumbawanga mjini. Unapozungumzia hoteli kubwa tatu kali Sumbawanga, na hii ni miongoni mwa hoteli hatari sana. Ni hoteli ambayo ina mazingira mazuri kama unavyoona, background imeshiba. Yaani achana kabisa na hii hotel. Lakini pia nyuma ambako yuko kameramani ni sehemu ambayo inavutia, ni sehemu ambayo panafaa kuja na mtoto wako, kuja na familia, kuja na mama mkwe. Yaani ni sehemu ambayo haichagui umri yoyote, unaweza ukaja naye sehemu hii hapa. Of course niseme inavutia sana. Lakini pia kipindi hewani nikwambie tu ya kwamba tupo na msanii ambaye yeye atakwenda kujitambulisha majina yake matatu, lakini pia tukafahamu ni kitu gani ambacho yeye pia anakifanya kwenye ishu zake za kisanaa. Lakini ni sanaa gani yeye mwenyewe atakwenda kutuambia ni sanaa gani ambayo yeye anashughulika nayo. Kipindi hewani kama nilivyokuambia, tambue nyota wa sanaa ni sanaa gani, basi yeye atakwenda akatuambie ni sanaa gani ambayo leo hii tunaizungumzia. Sitaki kufungua sana, hebu tuende moja kwa moja kwa msanii wetu tukajue ni kipi ametuletea leo na sisi tukuletee tulichokipanga kutoka kwake. Mimi naitwa Masanga, nyuma ya kamera yuko Richard Mbalamwezi, niko na mgeni wangu hapa. Mungu akubariki.
Amina, amina. Ubarikiwe.
Barikiwe sana.
Amina, nawe pia ubarikiwe sana.
Mtazamaji wa Kakwale TV, wakati na present akawa anatamani sana kukufahamu, lakini pia akawa na hamu sana kutaka kujua hivi ni nani ambaye amepambwa hivi. Ni mtu gani ambaye ameletwa kwenye hoteli moja kubwa. Kwanza kabla tujaanza na wewe kukufahamu, tunataka utupe sifa tano za hoteli. Hebu tupatie.
Sifa ya kwanza, aliyeplani kujenga hii hoteli nina imani hakufeli. Sifa ya pili, hata mafundi waliojenga hii hoteli ni mafundi kweli kweli, yani ni professional. Sifa ya tatu, hata wahudumu waliopo kwenye hii hoteli ni wazoefu na hii kazi. Lakini sifa ya nne, mazingira yako vizuri, yani hakuna eneo ambalo unaweza ukafika na usivutiwe nalo, yani in short mazingira yako vizuri. Lakini sifa ya tano na ya mwisho ni sehemu moja ambayo unaweza kuja kurefresh mind ukawa umetulia, na kwa sisi kama watumishi wa Mungu pia pamenivutia. Ninatamani sana hata kuja kufanya bonge la video kwenye hii hoteli, maana mandhari ni mazuri na nina imani kabisa nikiachia video kali kabisa hapa lazima inaweza ka trend kabisa.
Hizo zilikuwa ni baraka tano za mtumishi, lakini bado hatujaanza interview. Hizi zilikuwa ni baraka tano za hoteli tunayofanyia interview. Nikukumbusha tu kwamba inaitwa Dero Royal Hotel, inapatikana Sumbawanga mjini. Mtumishi wa Mungu, sasa tunaingia kwenye interview yetu moja kwa moja. Mtazamaji wa Kakwale TV anataka kufahamu kwa majina yako matatu, unaitwa nani na pia unafanya nini, afu tuende kwenye lengo. Karibu.
Yes, kwa majina naitwa Joeli Paulo Mtiwandege. Mimi ni msanii wa nyimbo za gospel, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yes, na sali katika kanisa la Pentecoste FPCT, ndipo mara ninapoabudu, na pia nawakaribisha na wengine wote wanaonisikiliza na wanaotufuatilia.
Naam, kama nilivyokwisha kukuambia tupo na mtumishi wa Mungu Mtiwandege na tunaendelea kuulizana maswali ya hapa na pale, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa watumishi ambao wamefanya video nzuri sana hapa katikati inaitwa I Love You Jesus. Sasa hebu tuende katika kuzungumzia kile alichokifanya, ikiwa ni project yake ya ngapi ile ya I Love You Jesus?
Ile ni nyimbo ambayo ni project kama ya kwanza kufanya video.
Okay. Ikiwa ni project yake ya kwanza kufanya video, na video hiyo ameifanyia hapa hapa mkoa wa Rukwa. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo ameingia kwenye vivutio vyetu vya mkoa wa Rukwa na akafanya. Lakini kubwa zaidi nataka tuzungumzie pale alipokuwa Kasanga. Kama unavyoona hiyo picha hapo bwana, ni Kasanga.
bandarini kule na nini, vitu kama hivyo. Mtumishi wa Mungu, tutaka utuambie hivi kwanza, wewe kama wewe una fahari gani kushutia nyimbo nzuri kama hii hapa nyumbani mkoa wa Rukwa na mazingira yake ni ya hapa hapa?
Yes, ninayo fahari kubwa sana kwa sababu kwanza ni mkoa wa nyumbani, lakini pia mkoa wetu wa Rukwa una vivutio vingi. Una vivutio vingi, hususan kama hapa tulipo tu leo pana vivutio vizuri mno. Kwa hiyo kwa mimi niliona ni fahari pia kuyatangaza mandhari ya mkoa wetu wa Rukwa, ili pia iwe ni sababu ya kuwashawishi pia na wengine waimbaji wengine walio mikoa mingine kuja pia kushutia pia Sumbawanga.
Okay, tutaka tufahamu tu ni mara yako ya ngapi wewe kuingia kwenye maji?
Kuingia kwenye maji bwana ilikuwa ni mara ya kwanza.
Ikiwa mara yako ya kwanza kuingia kwenye maji, hebu nataka utupe hilo picha lilivyokuwa wakati unaambiwa hebu utashutia hapa, ilikuwaje kwaje?
Kiukweli haikuwa kazi ndogo, haikuwa kazi ndogo na haikuwa rahisi kwa sababu ukiangalia mle ndani ya maji kwanza mawimbi, kuna upepo na nini. Alafu lile ziwa nililotumia lina kina kirefu. Sasa wale wataalamu ambao walikuwa wanatupeleka ndani ya maji, mimi nilifikia mahali nikamwambia jamani tuishie hapa hapa ili hata kama tukidumbukia hata rahisi kutoka nchi kavu.
Kwamba sasa huko tunakwenda mnaweza yakatokea kama yale ya Yesu na wakina Petro. Hapa hamna mtu wa kuamshwa hapa. Kwamba hapa hamna mtu wa kuamshwa, akishatokea yale hapa mna kusema Bwana umelala tunaangamia. Hapa tunaenda.
Kwa kweli umenikumbusha mbali sana.
Bwana, ni changamoto za location ambazo mtumishi wa Mungu alikutana nazo. Changamoto kubwa jamani, watu hawajui. Wale ambao mmeenda ziwani, mmeogelea, mnajua hichi tunachokizungumzia. Mtumishi wa Mungu, je, yale mawimbi yalipokuwa yanakuja anapiga kale kachombo kanaenda hivi, wewe ulikuwa unajisikiaje yani?
Kiukweli ilikuwa nafikia tu wakati ndo niko sasa kwenye location. Da. Kwanza ile mawimbi bwana yanatisha. Unajua cha kwanza mimi kuogelea najua ila sio sana. Lakini nilikuwa na hofu kwamba sasa kanaweza kakatufunika ikawa hatari. Ila pia nikajipa tu imani kwamba kwa sababu ni kazi ya Mungu, chombo cha Mungu hapa hakizami. Kwa hiyo nilitumia tu imani kwamba hakizami, nitafanya kazi ya Mungu na nitamaliza kabisa.
Okay.
Yes.
Ikiwa ni location yako ya kwanza, alafu ni location nzuri, tunatamani pia kufahamu ni changamoto zipi ambazo ulikuwa ukikutana nazo mara kwa mara nje na hii changamoto ya maji.
Changamoto zilizokuwepo ilikuwa ni maandalizi kwanza kwenda kushuti video. Yes, nilipewa muda mchache sana kujiandaa. Alafu pia kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, director pia ni kama tu vile yani alinishawishi. Unaona? Lakini pia hatukuwa na usafiri wa kusema tunaweza kwa sababu aliniambia tusipande gari za abiria. Alisema tutafuta usafiri wa kwetu ili iwe rahisi kwenda na kurudi. Sasa pia kile chombo ambacho tulikitumia bado tena njiani kiliharibika na nini, kwani tulipata changamoto kiukweli. Wakati mwingine nilikuwa nalazimika naingia location tayari nishachoka tu na ile safari. Kwa hiyo hizo pia zilikuwa ni changamoto ambazo nilizokutana nazo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mweza wa kila kitu. Kwa kweli nilifanikiwa na hata watazamaji ambao wanaendelea kuiona video yangu ni nzuri mno, na pia naendelea kuahidi vitu vingine vizuri.
Okay. Lakini pia tungependa kufahamu mambo tofauti tofauti kutoka kwako kuhusiana na habari ya location ambazo wewe ulizitumia. Kumekuwa kuna changamoto pia, waimbaji wengine hawataki kutumia location za nyumbani kwa kusema kwamba mkoa wa Rukwa hauna location ambazo mimi naweza nikafanya videos na ikakaa vizuri. Nataka tuambie wewe kama wewe, kwa baada ya kutembea ulichojionea umekiona nini? Rukwa hakuna mazingira kabisa au ndo yale mazingira ya hadhi za chini?
Kwanza mimi naweza nikasema Rukwa ina mazingira mazuri kuliko hata mikoa ya Mwanza, Arusha na nini. Unajua yale ni majiji ndio. Ukiangalia ukifika kwenye ile mikoa utaona magorofa, sijui rami, mipangilio tu ya miji ilivyojengwa na nini, inavutia na ni majiji kweli. Lakini pamoja na kuwa mkoa wa Rukwa ni mkoa wa kawaida, lakini una mandhari mazuri. Yaani hapa nataka niwaambie waimbaji wengine ambao wanasema mkoa wa Rukwa hauna mazingira mazuri ya kufanyia ya kushutia video. Hapana, sio kweli. Tuna vivutio vizuri. Na ukiangalia pia mbali ya kuyaelezea, nadhani watu wanaangalia hata mfano hata kwenye halmashauri ya mkoa.
Wanapokea wageni wengi ambao wanakuja kutalii huko Sumbawanga. Kwa Sumbawanga kifupi na mandhari mazuri mno. Watu hawajatembea, watu watembee.
Watu watembee waone.
Watu watembee waone. Mimi nimetembea nimeona. Kuna mandhari ambayo siwezi kuielezea, ni mengi.
Okay. Lakini tunaona kwenye wimbo wa I Love You Jesus baadhi ya watu hawajawahi enda Kasanga kabisa. Tunaona kuna kamuinuko haka hapa, haka kamuinuko ulikuwa juu chini kule kunaonekana ule ubru. Watu wanatamani kujua, je, pale ni wapi sasa?
Kwenye ile kona.
Ya ile kona kwenye kona ile pale ni wapi?
Ile barabara bwana, waandishi wa habari, ni barabara moja amazing sana.
Sasa ile ndio watu wanataka kujua ni wapi pale. Sababu tunaona chini kuna ziwa, lakini sasa kuna kona.
Unajua ile barabara iko mkoa wa Rukwa. Labda niwaambie tu kifupi. Asije akasema labda jamaa alikuwa Mbeya au alikuwa Morogoro au Mwanza. Ni Rukwa hiyo hiyo ambayo tumetoka kuzungumzia sifa za mandhari yake.
Kwa hiyo na ile barabara ni moja ya barabara ambazo ziko Rukwa.
Ziko Rukwa na zimetengenezwa kwa kiwango.
Mtazamaji wa Kakwale TV, kama hii video utapata nafasi ya kuiangalia mwanzo mpaka mwisho, utagundua vitu vingi sana ambavyo vinapatikana Rukwa. Kaka yetu hapa Mti wa Ndege alichokifanya, alichukua vivutio muhimu muhimu, na sio kufanya kwa sababu ya wimbo wake, ni kufanya kwa ajili ya kutambulisha location ambazo zinapatikana mkoa wa Rukwa. Nadhani ndio ilikuwa lengo.
Yes, ndio.
Yeah, ikiwa ni project yake ya kwanza. Sasa hebu angalia hiyo barabara, hiyo kona, afu uko mbele, uko chini kuna huo obru. Ni barabara ambayo inavutia, unaweza ukafanyia picha ukapiga, lakini pia video nzuri ukafanyia hapo. Kaka Mti wa Ndege, labda unataka utuambie, umesema chombo kilipata hitilafu wakati mnashuka kwenda location. Kutoka Sumbawanga mpaka Kasanga mlitumia muda gani au siku ngapi au masaa na dakika ngapi?
Nadhani tulitumia masaa. Tuliondoka Sumbawanga mjini majira ya saa 2 asubuhi, lakini tulienda kufika Kasanga majira ya saa 11 jioni.
Na mlilala au mlirudi?
Tulilala. Tulichukua hoteli moja hivi, imenisahau jina. Yes, iko pale Kasanga. Tulilala pale.
Asubuhi mkamaliza location,
Asubuhi tukamaliza location.
mkarudi sasa kwenda kuja hivi.
Yes, ndo tukarudi sasa kurudi sasa Sumbawanga mjini.
Okay. Labda nataka utuambie pia ni director gani aliyefanya kazi kama ile, lakini pia wewe ulionaje alivyokumanage mkiwa location hiyo director?
Yule director anaitwa Suna. Kwa jina mimi namfahamu kama Suna. Ni director ambaye anapatikana mkoa wa Rukwa. Japo majina mengine siyajui, na yawezekana hilo jina kama ni la kazi au ni majina yake kabisa aliyopewa na wazazi wake. Ndio huyo director nilimtaja. Yes, lakini pia kuhusiana na namna alivyokuwa ananielekeza au tulivyokuwa tunaelekezana kuhusiana na kuchukua location ya hii video, tulikuwa tunaelewana kwa lugha nzuri, hatukupishana wala hatukukwazana kabisa. Namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu alituongoza, na kwa sababu pia naye pia ni mtu ambaye naye anasali, ana hofu ya Mungu, tulikuwa tunaelewana pia.
Okay, hebu niangalizie hapo kama kataka na wakataka maiki. Tunawaka tute tuwili. Okay, tunataka tufahamu kuna changamoto kubwa ya waimbaji wengi wa gospel wanakuwa wametengeneza video kichwani kwao, lakini wanapoingia location wanakuwa bado wana ile picha, lakini video inapotoka ni tofauti na alichokuwa anakitegemea. Na hichi kitu kimemtokea hata Rose Muhando, alikuwa na shuti, amemaliza location, lakini video aliyokuwa anaitarajia kutoka kwa director ikaja video nyingine tofauti. Sasa nataka utuambie na wewe kwenye hii video ya I Love You Jesus, ulichokuwa unakitarajia na ulichokiona ndivyo kilivyo au vimepishana asilimia nyingi sana?
Umenikumbusha jambo moja.